Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipa raha, pia ni salama.
Naam. Na anatamani kama ilivyo Samia, anatamani labda amependa jengo F, anataka kwenda kuangalia aingie ndani. Hii inaruhusiwa ama inafanyika?
Inaruhusiwa. Inaruhusiwa na inafanyika. Na ndio maana tuko hapa, ndio maana tumefungua ofisi hapa. Mteja anapokuja hapa akishaangalia ile sample, tutampa view ya majengo yote, block zote. Kuna wateja wengine anachagua block A, kuna mwingine anachagua D, kuna mwingine anachagua E, kuna mwingine anachagua block G, kuna mwingine anachagua H. Na ni floor gani anayohitaji. Kwa hiyo fursa ipo. Mteja anafika pale ili apate picha halisi. Hivi nikiwa hapa ghorofa ya 8, nataka nitizame wapi? Nitizame bahari upande wa Zanzibar, nitizame bahari upande wa Kigamboni, au nataka nitizame huku upande wa huko. Kwa hiyo hili jengo lina views za pande zote. Kwa mteja tunampeleka, anaangalia, anasimama kabisa katika balcony yake, mbele na nyuma, anaenda jikoni kwake anapaona, alafu anafanya maamuzi ni nyumba ipi anayohitaji.
Umetutajia block F, block E, block D, block G, block B, block A. Je, muonekano utakuwa mmoja pindi atakapokamilika?
Mionekano inatofautiana, views zinatofautiana kwa sababu muundo wa majengo haya, hizi blocks zimekaa kama ka semi circle fulani. Kwa hiyo kuna ambao wanatizama bahari moja kwa moja, alafu kuna wale wanaotizama bahari kwa pembeni, kulia na kushoto. Kwa hiyo hizo views zote zipo kwa ajili ya wateja wetu, ni inategemea na mtu anataka nyumba upande gani.
Daniel, gharama zikoje?
Katika mradi huu gharama zetu zinatofautiana, lakini gharama ya chini kabisa inaanzia shilingi za Kitanzania milioni 400 kwenda juu. Kwa hiyo inategemeana mtu ataangukia wapi. Kwa hiyo huu ni mradi ambao kama mwanzo nilivyosema ni mradi ambao umelenga daraja fulani la Watanzania, tofauti na ile miradi yetu mingine ya gharama ya chini. Mradi huu bei zake za nyumba zitaanzia hapo milioni 400 kwenda juu, na tumetoa muda wa kutosha ambao tunaamini kabisa mteja anaweza akamudu kulipa. Tumekubaliana na mabenki, lakini pia mabenki yanatoa muda mpaka miaka 20. Kwa hiyo vipindi hivyo vimepigiwa hesabu, vinaweza kutosha kabisa mteja kuweza kumudu kulipia nyumba yake.
Na wale wenzetu wa nje diaspora wanakaribishwa?
Diaspora wanakaribishwa sana na tayari ni wateja wetu hapa. Kwa hiyo sio kwamba tu wanakaribishwa, tayari ni wateja wetu. Na wengine wanakuja likizo, tunajua kuna miezi wanakuja likizo, huo wanafika National Housing, watu tushawasiliana nao kwa simu, wanakuja wanaona mradi, wengine tayari wanalipa, wanaendelea kulipa, lakini wako nje. Kwa hiyo kama ni wateja wetu wakubwa sana ambao na tunaendelea kuwakaribisha wengine ambao bado hatujaingia nao katika biashara ya kununua nyumba.
Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, ina
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.